Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasalimia hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Merry Christmas and Happy New Year kutoka kwa usimamizi wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Popote ulipo, just subscribe tuweze kusonga mbele na habari ambazo zimeweza kujiri hapa. Mimi niko kuweza kuhakikisha kwamba unapata kila tone la habari. Kuna habari ambazo zimeweza kutoka upande wa Ugenya, mahala ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya function, ambapo mtu ambaye ni wa karibu ama tunasema kwamba ni mbunge ambaye aliweza kuhama kutoka chama cha ODM kisha akaweza kuingia upande wa William Samoei Arap Ruto, aliweza kufukuzwa kama mburukenge kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuweza kuwashawishi wananchi wa upande wa Ugenya wa muhame Raila Odinga kisha waingie kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Just imagine, hata kama ni madharau, kiongozi mwenye anasimamia eneo la Nyanza nzima Raila Amolo Odinga yuko huko, walikuwa kwa function moja, alafu mtu mwingine mdogo ameenda State House, ameongwa pesa zingine kidogo, anakuja kuchafulia Raila Odinga jina mahala ambapo alipo, eti kwamba anajaribu kuuza William Samoei Arap Ruto, akiwaambia wananchi kwamba muhame kutoka kwa Raila, mpigie William Samoei Arap Ruto kura 2027 aweze kuingia katika awamu ya pili ya uongozi. Iliweza kubidi maafisa wa polisi kuingilia kati na kuweza kupiga risasi hewani kutokana na kitendo ambapo wananchi waliweza kumgonga mawe, waliweza kumfukuzwa vibaya. Anyway, niko na kanda ambayo nataka niweze kukuchezea uweze kuona, lakini first of all, pata hili: police shoot to the air to rescue Ugenya MP from rowdy mob at funeral in Siaya. Unasikia? Yaani huyu ni kama anataka Krismasi yake, sikukuu ya Krismasi iweze kumpata hospitalini. He is among of those people wenye waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM, Bwana David Ochieng. Tunakumbuka kwamba mbunge wa Lang'ata Bwana Jalang'o, Felix Odiwuor ukipenda, Tom Ojienda seneta wa kaunti ya Kisumu, tuko na Carol Omondi, Elisha Odhiambo pamoja na huyu David Ochieng ni kati ya wale ambao waliweza kugura chama cha ODM wakakimbia State House wakasema kwamba sasa wamefika ndani ya serikali, hakuna mwenye atawaguza. Inaonekana kwamba walikuwa wameona kwamba Raila Odinga ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, na ndio maana wakakimbia kuelekea kule ili kuweza kujinyakulia nafasi mapema. Lakini baba ameweza kuambia kwamba kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa ni wewe. Baba is still young. Hmm? Ugenya Member of Parliament David Ochieng escaped unhurt when a rowdy mob confronted him at a funeral event in his constituency, Siaya County. Ochieng was among those attending a funeral event for former Kenya National Union of Teachers KNUT Secretary William Ohonde when the incident happened. Also present was ODM Raila Amolo Odinga. Umesikia? Siaya Governor James Orengo nambari 2 and House Minority Leader Opiyo Wandayi. Also present was ANAT Secretary Collins Oyuu. Police said Ochieng had stood to give his speech when a mob attacked him with stones and clubs. His bodyguard intervened and shot to the air before rescuing him unhurt. Ochieng and his team left the event. Police said that the event went on smoothly after Ochieng being chased away like Mbrukenge. Police said Ochieng is seen as a rebel in the area, hence the hostility he gets on the ground. Police said they are investigating the matter. Sasa, let me ask you, what are they investigating? What are they investigating? Sasa wana investigate kipindi ambapo mtu ameenda kuweza kuchafulia Raila Odinga mbele, kuchafulia Raila Odinga jina mbele yake. Yaani Mtu anaenda kuchafulia Raila Odinga jina Raila akiwa. Sio disrespect. Hata yani angejaribu kusema aje, wacha huyu mzee leo kwa sababu ako around, sitaki kuongea. Angewacha tu anyamaze. Lakini sasa kwanza kuwaambia ingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza ndio mtafaidika. Serikali ambayo imekuwa ikituambia kwamba tumetenga, tutatenga, tumegawa. Ha? Iliweza kubidi maafisa wa polisi kuweza kupiga risasi hewani kumrescue. Anyway, pata ujumbe kutoka kwa hii kanda, alafu nikuelezee sababu ambazo niko na sababu nne ambazo ziliweza kufanya wananchi wa Siaya County Ugenya kuweza kukataa kabisa sera za bwana David Ochieng ambazo alikuwa anauza kuelekea kwa wao kuhusiana na William Samoei Arap Ruto. Kumbuka kwamba hii ni mara ya pili bwana David Ochieng anapigwa kelele na kufukuzwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni wakati ule William Samoei Ruto aliweza kuelekea ziara ya wiki moja upande wa Nyanza, wakamfukuza mbele ya William Samoei Ruto. Sasa hivi wameweza kumfukuza na kumpigia kelele mbele ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi ningekuwa David Ochieng singengoja hata 2027 ifike, hata next week singengoja ifike. Venye ground iko hivi, mimi kitu ambacho ningefanya ningeenda niombe Mheshimiwa Raila Odinga msamaha. Anyway, pata ujumbe. Hivyo ndivyo hali ilikuwa upande wa Siaya. Yaani unachafulia Raila Odinga jina mbele ya ngome yake, mbele yake, and you expect uweze kuachwa. Hata ni yani ni venye bodyguard wake alikuwa ange. Haya mawe ambayo aliweza kurushwa yangekuwa yanafaa kuweza kumgonga kidogo ndiye aweze kugutuka mahala ambapo ameweza kulala. Anyway, nataka niweze kukupea sababu ambazo niko nazo, zile ambazo zimeweza kufanya nini? Zimeweza kufanya huyo David Ochieng kufukuzwa kutokana na kitendo ambacho alikuwa anajaribu kuweza kumuuza William Samoei Ruto upande wa Nyanza. Lakini kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine 2 3 hivi tena uweze kubonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejiandikia nafasi nzuri kabisa ya kupokea matukio yetu. Vile vile kile kitu ambacho nakuomba tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 2 3 hivi ambazo uko nazo, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa familia kubwa. Kipindi ambapo na komenti, tueleze eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, watakia hata wawili watatu Christmas njema. Kabla hatujaweza kusonga mbele, mtazamaji wangu, kile kitu ambacho ningependa kuchukua sekunde 2 3 niweze kumshukuru shabiki yetu kutoka Marekani, yule ambaye anaitwa ama huyu ambaye anaitwa Claire Onamu kwa kahawa pamoja na Christmas ambayo aliweza kutusukumia. Asante tena zaidi mami, Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Na ikiwa nawe vile vile unataka kuweza kutununulia kahawa ama Krismasi, vile vile nitaweza kuchezesha namba hapo hivyo ili uweze kuhakikisha kwamba hautaweza kuachwa nyuma. Karibu tusonge mbele. Just imagine mtu ako na audacity anaenda kuchafulia Raila Odinga jina katika ngome yake. Wacha nikuambie watu wa Nyanza, hata Raila Odinga aweze kusukumwa hivi kwa majela, hawawezi wakahama, hawawezi. Na haya maisha ambayo tunapitia hapa katika taifa la Kenya, eti sasa mashabiki wa Raila Odinga wameweza kuhama Raila waende kwa William Ruto? Never. Anyway, sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya David Ochieng kupigiwa kelele na kufukuzwa kama mburukenge, moja ni cost of living. Cost of living. Yani, na hii njia ambayo Wakenya sasa hivi wanazidi kuteseka hapa nchini kuhusiana na gharama ya maisha. By the way, this is the first Christmas ever in Kenya watu hawataweza kusherehekea kwa.
Kwa sababu hawana pesa, hawana kazi. Na kipindi ambapo huna kazi na huna pesa, huwezi ukanunua chakula, watoto wanalala njaa, vyakula viko bei ghali, alafu you expect kwamba watu waweze kuhama, waweze kumtenga ama waweze kumgura Raila Odinga, waingie kwa William Samoei Ruto mwenye amepandisha kila kitu katika taifa la Kenya. Yule ambaye mpaka sasa hivi anamshabikia William Samoei Arap Ruto, by the way, anafaa kuchukuliwa hospitali kidogo hivi akaguliwe, aone kama ama aonwe kama yuko sawa, ama yeye katika area yake ananunua unga kwa bei nafuu, sisi wengine tunanunua unga kwa bei ghali. Cost of living, ukiweza kuangalia kipindi cha kampeni aliweza kuambia kwamba atapunguza unga, hamna kitu ambacho ameweza kupunguza. Na nielewa mtazamaji wangu, cost of living ndio sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya bwana David Ochieng kuweza kufukuzwa. Nambari 2, the ground is shifting. Ukiweza kuangalia sasa hivi the ground is shifting kutokana na kwamba William Samoei Ruto hajaweza kufanya kazi nzuri chini ya mwaka mmoja ambaye amekuwa mamlakani. Wakenya wameweza kuhama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wakiingia upande wa Azimio wake Raila Odinga. Just imagine sasa kama Mlima Kenya ambayo waliweza kupigia William Samoei Ruto kura kwa wingi katika uchaguzi uliopita, ndio wameanza kuhama kutoka Kenya Kwanza, ngome ya Rigathi Gachagua, wakiingia upande wa Raila Amolo Odinga. Alafu sasa unataka kuniambia eti kwamba Nyanza watoke kwa ngome ya Raila Odinga waingie kwa William Samoei Ruto? Haitawezekana bwana, haitawezekana. Kitu ambacho nimeweza kukuambia, the ground now is hostile. Hata mtu mwenye anaitwa David Ochieng, kitu cha kwanza kabisa kabla hajaweza kusimama na kuanza kuchomea Raila Odinga, kwa sababu unaelewa kwamba he was trying to sell Ruto in Luo Nyanza. The people of Ugenya and Siaya County at large are saying no to Ruto. MDG Kenya Kwanza Tawe. Now he is threatening voters with police arrest. Ugenya is now ODM. Ground imekataa Kenya Kwanza kabisa. Na ndio maana nimekuambia kwamba ground sasa hivi ni hostile. Mimi ningekuwa David Ochieng, ningekaa chini niweze kusoma mood. Siwezi nikaenda kupiga kelele mahala ambapo Raila Odinga yuko, hata kama ni disrespect. Angeacha kwanza Raila Odinga atoke pale, kama ni kwenda kuuza Rais William Samoei Ruto amuuze kipindi kingine. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ni hizi uongo zenye huwa anapeana hapa nchini ndizo zimeweza kufanya wananchi wa Ugenya na Siaya kumpigia bwana David Ochieng kelele. Vijana imagine sasa hivi wako jobless, lakini sasa uongo ambao William Samoei Ruto anaeneza katika taifa la Kenya ni mwingi. Anasema kwamba ametenga kazi ya housing, mara natudanganya sijui ameweza kuajiri watu 150,000 kufanya kazi za mjengo. Sasa people are asking, hao watu 150,000 wanafanya kazi wapi, kipindi ambapo 70,000 katika takwimu ambazo ziliweza kutolewa hapa nchini, 70,000 Kenyans wameweza kupoteza kazi yao tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani mpaka sasa hivi. Na hawa watu 120, 150 ameweza kuajiri kazi ni wagani? Uongo zake zimeweza kukua nyingi, sijui nitawatengea, nitawaletea maendeleo, nitafanya nini. Ndio maana sasa hivi unaona kwamba watu wameweza kukataa uongo zake. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya tatu kwamba watu wameweza kukataa uongo zake. Vile vile kitu ambacho kinaitwa dictatorship ya Ruto ndio imefanya wananchi kuweza kumkataa, hata kama kuna wale ambao walikuwa wanamuunga mkono katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Sasa hivi kutokana na dictatorship wameweza kuhama. Just imagine kama juzi mahakama iliweza kusema kwamba kitu ambacho kinaitwa housing levy hii ya kujenga nyumba za bei nafuu ikuwe scrapped. William Samoei Ruto akacommand kwamba lazima iweze kutekelezwa. Yaani lazima iweze kutekelezwa. Akatishia Okiya Omtatah juzi Akisema kwamba atatumia ule upanga, ule uswodi, kile kitara ambacho aliweza kupewa ili kuweza kudeal na Okiya Omtatah. Is that not a dictatorship? Hiyo ndio watu wameweza kukataa dictatorship. Alafu sababu nyingine mimi kwa kuona kwangu, sababu nyingine ya mwisho ni high taxes. Hiyo ndio imefanya wananchi kuweza kupigia David Ochieng kelele. Just imagine mtu anapokea 10,000 per month, alafu unakatwa 6,000 inaenda kwa taxes, housing levy, pay as you earn. Kuna ingine inaitwa National Insurance Social Fund hii ya hospitali, alafu unakatwa NHIF, NSSF. Ukienda nyumbani unaenda bure, ukienda nyumbani unaenda bure. Ukipokea shilingi 3,000 zitakusaidia nini? High taxes zimefanya wananchi kuweza kumkataa William Samoei Arap Ruto. Hata kipindi cha Uhuru Kenyatta Wakenya hawakukuwa subjected kuelekea kwa hizi taxes ambazo ni kubwa. In fact, kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuingia mamlakani, kitu ambacho kinaitwa VAT aliweza kuiongeza mara mbili. So people are against what we call punitive taxes. Anyway, hayo ni kulingana na mimi, na nimekuambia kwamba David Ochieng is among those people wenye waliweza kugura chama cha ODM na wakaweza kuingia kwenye upande wa Kenya Kwanza. Wengine ni kama vile Jalango. Haya, tuko na Tom Ojienda wa Kisumu, tuko na Elisha Carol Omondi pamoja na huyu mtu ambaye anaitwa David Ochieng. Sasa wamehama, hawajaweza kutosheka. Vile vile anaenda kuchafulia Raila Odinga jina lake mahala ambapo Odinga yupo kwenye function. Si hiyo ni aibu? Si ni aibu? Hata in fact hao watu hawakufanya vizuri, wangemchuna kidogo achukuliwe hospitali, wangemchuna kidogo, sio kumgonga, hapana, aumie, wangemchuna kidogo ndiposa aweze kujifunza lesson, ajue kwamba sasa hivi ground imekataa, hawataki kusikia stories za William Samoei Ruto. Anyway, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii sakata ambayo iliweza kutokea upande wa Ugenya, Siaya County, mahala ambapo Raila Odinga alikuwa kwenye mazishi ya aliyekuwa KNUT Secretary Bwana William Ohondo? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Narejea na mengi tena zaidi. Merry Christmas and happy happy New Year in advance.